Sasa mpe huyu. Hebu tusikie, hebu zungumza kwa sauti. Pokea.
Mungu akubariki sana.
Amina, inatosha. Ehe. Hujaelewa ndo maana hujapiga makofi. Hujaelewa kitu hapo ndo maana huja. Aha, nini maana yake? Huyu alikuwa na simu akampa mwenzake. Alikuwa na kitu akampa mwenzake. Aliyepewa akamwambia aliyempa ubarikiwe. Lakini aliyetoa yeye hakubari, aliyepokea yeye hajabarikiwa. Bwana asifiwe. Yeye aliyetoa amebarikiwa kwa sababu ametoa. Lakini aliyepokea yeye amepokea na ijala yake imeishia pale pale, hajabarikiwa. Kwa maana kwamba huyu aliyetoa ametoa kila alichonacho na amepokea baraka. Baraka ni bora kuliko kitu ambacho nakiona leo. Mtu anapokupa baraka ni zaidi ya kitu ambacho nakiona leo kwa macho. Hujanielewa? Ninasema hivi, baraka, unapopokea baraka kwa sababu ya kufanya kitu ni zaidi ya mtu, ni zaidi ya kuchukua kitu unachokiona kwa macho. Kwa sababu baraka inazalisha maradufu maradufu na maradufu ya kile ambacho wewe umekitoa. Haleluya. Lakini yule aliyepokea yeye amepokea, imeishia pale pale, na wenda akapoteza ikaishia pale pale. Ila huyu aliyepokea baraka, huyu atatembea na hiyo baraka katika mambo yote anayoyafanya kwa sababu ametoa. Haleluya. Kwa hiyo wewe unapotoa usije ukaishia pale pale. Unapoambiwa barikiwa, ujue kwamba kweli umebarikiwa. Bwana atusaidie. Kwani heri kutoa kuliko kupokea. Anayepokea yeye ijara yake imeishia pale pale, lakini anayepokea ijara yake imeishia pale pale, lakini anayetoa yeye anaendeleza ile baraka na anazidishiwa. Zaka, sadaka, marimbuko, ukarimu, muda na vipawa. Sasa leo ndo utajua wewe huwa unatoa au hautoi. Unatoa au hautoi. Aina moja tunaita zaka. Zaka ni sehemu moja, ni sehemu ya kumi ya mapato ambayo umebarikiwa nayo katika vitu vyako. Inaweza ikawa mavuno, inaweza ikawa pesa, katika kila ambacho umekipata kwa ambacho hukuwa nacho na ukakipata, unakitolea sehemu ya kumi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na hiyo Bwana ameiagiza tuifanye. Kama tunaweza kukumbuka Melkisedeki alitoa sadaka kwa nani? Tunakumbuka alivyotoa ile zaka. Zaka iliamuliwa tangu mwanzo. Na ukisoma kwenye Malaki anasema leteni zaka kamili nyumbani mwangu kiwemo chakula. Kwa hiyo anasema zaka kamili, ile asilimia 10 ya vitu vyako, lakini sio tu asilimia 10. Yaani kuanzia asilimia 10 ya vitu vyako na kuendelea, mtolee Bwana. Bwana amekupa 100, toa 10 kwa ajili yake aendelee kukubariki. Ndio maana ya zaka. Lakini kuna sadaka. Sadaka hii inaweza ikawa ni sadaka kutoa vile vitu ambavyo ni ile ambayo lazima yenye kukamilisha ibada. Kukamilisha ibada ambayo mmekusanyika kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Na sadaka, Biblia inasema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Chukua sadaka na wewe uende nayo katika nyumba ya Bwana utoe. Na sadaka sio lazima uje na pesa. Sio lazima uje na pesa. Unaweza ukaja na kitu chochote kile ambacho wewe umekipata. Umeangalia ukaangalia huna hela, sasa nitoe nini? Lakini kwenye nguo zako kaona kuna nguo moja nzuri, njoo nayo unaitolea sadaka. Tunainadisha na inatoka hela ambayo hata hukuitarajia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sadaka haimaanishi tu mpaka upate pesa uje nayo. Au labda hatujazoea au ndio utaratibu wetu. Kwani eti baba ni utaratibu wetu? Mtu akija na kitu bila hela hawezi kutoa sadaka.
Umeona mkoba wako huu mkoba kwa unaona sadaka unakuja nayo, toa hapa. Mama, kuna siku moja bibi mmoja akawa katika ibada, muda wa kutoa sadaka ukafika, anaangalia huku na huku, haoni sadaka mfukoni, hajabeba chochote. Kuangalia alikuwa na koti, kuna kifungo cha mkoti, akakichomoa akakichana pale, kapeleka sadaka. Hivi huyu ametoa hajatoa? Eh? Hajatoa. Bibi alikuwa anarudia hii scenario, alikuwa hana sadaka mfukoni, hajabeba. Sasa imefika muda wa kutoa, anaangalia huku, mbona sina sadaka? Nifanye nini ili nimtolee Mungu? Labda sikurembesha maneno na ndio maana nimesema hivyo. Nifanye nini nimtolee Mungu? Alipoangalia kwenye nguo yake kuna kifungo, akakitoa akaleta kutoa sadaka. Huyu alitoa hakutoa?
Alitoa.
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 Kwa nini asitoe mkojo?
Eh?
Kwa nini asitoe mkoti?
Eh?
Sasa hicho kifungo kinaenda kufanya kazi gani?
Hata kama ni cha dhahabu, inawezekana ni cha dhahabu kile kishikizo.
Sasa hapo kuna hoja mbili, hakutoa ametoa.
Ametoa.
Na hakutoa kwa nini? Na ametoa kwa nini?
Ametoa, lakini sadaka alitoa.
Ukienda kwa kanuni ya kimungu anakuwa hajatoa kwa sababu gani? Bora angetoa mkoti, tunajua unavaliwa. Au kile kishikizo kingekuwa labda cha dhahabu. Kwa mfano mtu sasa ashike jiwe aweke kwenye bahasha atoe, tuseme kwamba ametoa, hajatoa. Kwa maana kile kishikizo ni kitu ambacho yani akionekani hata sehemu pa kukiwekea. Kama vingekuwa viatu, ametoa viatu vyake, mkoti ingeleweka. Kama ni kishikizo kwa ni cha dhahabu labda hapo tunaweza kusema ametoa, lakini kama ni cha kawaida
Chenye thamani.
Labda inawezekana ule kile kishikizo mchungaji kilikuwa kimekatika, kimepotea kishikizo chake. Kikamsaidia. Kabisa.
Aha.
Au ikapigwa mnada,
Ametoa.
Nzuri hiyo.
ikanunuliwa kwa yeye.
Nzuri hiyo, eh? Kuna kitu nitahitimisha nacho, nataka nisikie maoni yenu. Mchungaji anaanza kuja hapo. Aha. Angepasa kutoa labda kiwa kifungo cha dhahabu, si ndio?
Au mkoti aliovaa.
Au mkoti kama huu aliouvaa, akavua akaenda kutoa. Kuna mkono kule. Unasemaje?
Mimi nasema alitoa kwa sababu aliongozwa na Roho wa Bwana, kwa maana alijua nini kinahitaji pale ambapo
Asante sana. Anasema kwa sababu aliongozwa na Roho, akachukua akaangalia kinachofaa, akaleta akatoa.
Akatoa.
Sasa Roho alimuongozaje? Kwamba kuna mshirika hana kifungo au mchungaji hana kifungo?
Kuna neno hapa, karibu.
Na makanisa
Kama usije ukamsingizia.
mimi kwa mawazo yangu, kuna makanisa huwa yanatoaga vitu wanavipiga mnada. Vishikizo hatujui ni vishikizo gani, lakini kuna vishikizo vinaenda zaidi ya 20,000, 10,000. Sasa wewe kama umetoa 1,000 na yule ametoa kishikizo wakatulia wakitoa hapo shilingi 20,000, yeye na 1,000 aliyetoa kitu kikubwa ni nani? Kwa hiyo mimi naona alitoa.
Alitoa.
Yeah.
Asante. Basi naomba nihitimishe. Bwana asifiwe.
Ilivyokuwa.
Amen.
Maana niliacha hewani ili nione mnasemaje, alafu nikamilishe. Sasa huyu mama alipotoa kile kishikizo ndio utajua alikuwa ametoa au hakutoa. Alipotoa kile kishikizo chake madhabahuni, ikabidi kinadishwe kwa sababu kifungo kitaenda wapi, kitafaa nini? Ikabidi kile kifungo kinadishwe bwana. 20,000 kwenye kifungo hichi kimoja. Alitoa hakutoa? Hapo kuna siri gani? Mchungaji alidokeza kitu kwamba huenda kupitia kutoa kwake, huenda au nikiungana na pia na hoja ya mjumbe pale, kasema aliongozwa na Roho Mtakatifu. Huenda pia kupitia kile kifungo kuna mtu katika mkoti wake alikuwa amepoteza kifungo. Huenda pia, lakini kupitia kutoa kwake na kuguswa na kile, huyu mtu akapata kifungo pia.
Na sio tu kupata kifungo, ikaja hela ya kutosha kupitia ile kifungo chake.
Lakini mambo ya rohoni hayatabiriki.
Bwana asifiwe. Sasa mambo ya rohoni huwa hayatabiriki vizuri, inabidi uwe rohoni zaidi ili uyatambue vizuri. Ndio maana anasema kwamba mtu wa rohoni huyatambua mambo ya rohoni, lakini asiye rohoni huyaona ni upuuzi na hawezi kutambulika na mtu. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine ukiona kuna kitu ambacho wewe unaguswa kukitoa na moyo wako unaguswa kukitoa hicho, toa, usizuie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kutoa tunahitaji, unapotoa utoe bila kulalamika. Yaani utoe kutoka ndani kwa moyo wa kupenda pasipo kulalamika, na kwa kuongozwa na Roho kabisa toka ndani.
Mika.
Haya, kuna mfano mwingine. Kuna mtengeneza majeneza mmoja. Huyu naye alikuwa na kazi yake ya kutengeneza majeneza. Sasa wakatangaza, jamani, siku fulani fulani tuje na vitu kwa ajili ya kuchangia changizo fulani. Changizo. Tuje na changizo, kila mtu aje na alichonacho kwa ajili ya kutoa. Sasa jamani, kila mtu alichonacho. Sasa ikafika siku ya Jumapili, watu wakabeba walivyonavyo, walio na mbuzi wakaja nazo, wenye kondoo wakaja na kondoo, wenye pesa wakaja na pesa. Ibada ikaende. Sasa kabla hawajafika wengine, asubuhi na mapema yule mtengeneza majeneza alibeba jeneza moja akaja nalo kichwani mpaka kanisani, akaliegesha kwenye mlango wa kanisa. Akaliegesha kwenye mlango wa kanisa. Watu wakaja, anaangalia anarudi nyuma, kuna nini leo? Kuna mtu amekufa. Watu wanaleta mbuzi, wenye nini, hela. Sasa muda ukafika wa kuleta kile ulichonacho kwa Bwana. Wenye pesa wakaleta, wenye mbuzi zikanadishwa. Mwishoni kabisa mmoja naye akanyanyuka, ile jamaa, na mimi nina sadaka yangu Bwana. Akaenda nje, wakaenda wawili wakaibeba sadaka yao, jeneza, twende, mmoja mbele mwingine nyuma, twende twende mpaka madhabahuni pa. Watu wote wa mshangao. Sikabidi inadishwa. Mtu wa kwanza akaanza. Hapo maana niwaambie, unapoguswa kufanya kitu fanya, Mungu huenda na kusudi na hicho kitu. Cha msingi uthibitishe ni Roho wa Bwana ameongea au sio yeye. Mtu wa kwanza akasema 10,000 kwa fulani. Sasa maana 10,000 kwa Edison. 10,000 kwangu. Mimi jeneza nipeleke wapi? Mimi jeneza nibebe nipeleke wapi? 10,000 kwa Edison. Kwangu mimi nibebe jeneza? Haliwezi kukaa kwangu. 20,000 kwa Baraka. Baraka naye wewe nikae na jeneza. Huyo nani akae na jeneza?
Likasakiziwa
Kuleta malaana kwenye familia yangu, watu waanze kufa. Baraka naye hapana. 30,000 kwa Ana. Ana naye siwezi. 40,000, 50,000. Walikusanya hela zaidi ya milioni 1.5 kwenye jeneza hili.
moja
Mwisho wa mtu wa mwisho akasema shilingi hiyo kadhaa aliyoitaja arudishiwe. Jamaa akarudi na jeneza lake, alafu na hela imekusanywa.
jeneza lake na hela imepatikana. Kabisa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Fanya biashara madhabahuni.
Kwa hiyo unatoa ulicho nacho. Sasa naye si ni kazi yake. Hapo ndipo mnaanza kwanza, hivi mtu anayetengeneza majeneza huwa maombi yake ni nini?
Kabisa. Karibu Mungu ni wateja.
Watu wafe au vipi?
Wapi?
Akiona ndege juu anatamani idondoke watu wafe, auze au vipi?
Auze jeneza.
Je, ni kweli?
Watu wapi? Ni kweli. Sasa mtu anauza jeneza anaombea nini?
Mimi
Ili auze.
Haya, tusiwe na mjadala. Sijui anawaza nini ni yeye, lakini sijawahi kuuza. Amina, hiyo ni sadaka. Kwa hiyo sadaka unatoa kile ulicho nacho kwa Bwana, ambacho nasikia moyo wako unaguswa kufanya. Lakini pia kuna ukarimu.
Ni sadaka pia unapotoa ukarimu kwa mtu. Soma Mithali 19:17. Mithali 19:17, na hiyo ni aina ya sadaka. Mithali 19:17 anasemaje?
Mithali 19:17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mrudi mwanao kwa maana.
Mstari mmoja tu.
Amen.
Amhurumiaye maskini
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema.
humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hii ni sadaka ya ukarimu. Unatoa kwa ukarimu, kwa moyo wa kupenda kwa mtu ambaye ana uhitaji.